Ufungwa na ufungwa wenyewe ni hizi story tu anazotunga.
Eti hip hop hailipi.
Hailipi vipi na mtaa unapenda rap, ndio maana Professor J akawa star.
Ah.
Huo mkakati kuifanya rap haina pesa, uwekezaji ili marapa waonekane wana njaa.
Bana, hii ni chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, bibi la muziki wa Bongo Flava. Tupo kwenye set ya tuna shoot moja kati ya freestyle za Aznas Studio. Hii ni Escape Plan. Na mwanangu Suma Mnazaleti tuko naye pia hapa.
Oi, oi.
Ushaelewa, hii ni time yake. Mwanangu yupo kwenye set, ndio maana unaona pia nimetulia hapa, tuondoke.
Escape plan ni kuondoka kwenye ufungwa na ufungwa wenyewe ni hizi story tu anazotunga.
Eti hip hop hailipi.
Hailipi vipi na mtaa unapenda rap, ndio maana Professor J akawa star.
Ah.
Huo mkakati kuifanya rap haina pesa, uwekezaji ili marapa waonekane wana njaa. Rap easy, ukiendekeza lakati unaonekana kama chizi, so please tuirudishe kwenye business.
Easy. Ah. Ah.
Na flow na kick na flow na kick.
Nazareti. Ah.
Hatungeamua kukaza sauti kwenye mdundo tungekaza, sema tunaona tukabidi tulainishe kidogo, maana wote tukikaza ni sauti inaonekana sawa.
Kweli.
Biti moja kila mtu kajifanya sauti nzito.
Kila mtu anajifanya kama kakamia. By the way, unaizungumziaje harakati movement kama hii, platform kama hii?
Kikubwa kwanza nimpe hongera Azma Mponda, nisiwe muongo, like serious. Azma ameamua kwa uwekezaji kuthubutu, amekuwa ni mtu wa kwanza kuwa serious na kutengeneza ciphers ambazo zitaweza kuendelea kuukomboa mziki wa rap. Kiukweli mziki wa rap usipopata watu kama Azma unazama.
Yeah.
Tunakoelekea unazama. So kufanya maamuzi haya Aznas Studio, lakini pia Aznas Production wakina Master kuingia kwenye huu mpango, nadhani ni jambo zuri kwa rap yetu, kwa sababu umeona ciphers nyingi zimekusanya tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna ambazo wako kina Yankila, kuna ambazo wako kina Nikki Mbishi, kuna ambazo wako kina Disaster Vina, kuna ambazo wapo kina One The Incredible, kuna ambazo wapo kina Pima Wenge, kina Zaidi.
Yeah. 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 Yeah, of course. Yeah.
So unaona ni jinsi gani amekusanya kizazi cha rap. Kwenye hii yetu unamwona mtu kama Bosho Ninja, unamwona mtu kama Cholo, Toronto Boy, Hamza Flow kutoka Tabora.
Yeah.
Tuko naye pia. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio, ndio.
Shasho, mimi na Shasho tulikuwa muda mrefu hata kukutana tujakutana.
Hey, bana, speaking of Shasho, last time bana, last time mwana bwana ilikuwa ni yale masuala ya Lunduno na tamaduni mizi. Hivi Shasho, wakati kunatokea yale maneno kati yako wewe na Nikki Mbishi na watu wengine, na yeye mlipishana au ndio?
Shasho aliingilia ugomvi akasema Lunduno ni ya kwetu Gongo la Mboto. Nikamwambia kwani nani kwa Lunduno nyinyi? Hebu acheni mambo yenu.
Kwa mlipokutana?
Shasho akajiunga na mwanae mmoja wakapiga mangoma yao ya Lunduno wenyewe bila Nikki Mbishi kuwepo. Wakawa wanafumua. Kwa hiyo to me hili ni jambo kubwa. Hili ni jambo kubwa JR kwa rap ya Tanzania, lakini pia ni jambo kubwa kwangu. Nashukuru Azma kunipa hii nafasi.
Yeah.
Alikuwa na uwezo tu wa kunikaushia.
Yeah.
Akasema huyu Suma ameshakuwa semaji, tumtupe kama Nikki Mbishi anavyoniita.
Ndio.
Niki anakwambia wewe umeacha muziki, unajifanya semaji, wewe Suma semaji, kaa mbali na rap.
Ndio.
Wewe uitwe wapi? Na ndio maana Niki hata kwenye Tukusa simu yangu haijaita, nimegundua Niki atakuwa akamwambia yule achaneni naye.
Yaani nakuwa tukusa mpaka tunajua kuchana sana.
Simu yangu haijaita.
Kwa sababu wewe mwanao Nikki Mbishi.
Pala alikuwa ananiambia njoo studio. Sasa nashangaa ghafla simu yangu tunaita. Sasa studio nakujaje pala? Umeona bwana?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo naona kama kuna fitna, sababu Niki kuna comment aliweka sehemu, wewe uitwe vipi wewe semaji.
Lakini hapo umekuja na umefanya fresh.
Nimefanya fresh Aznas na bado kuna project zingine zitatoka. Nilikuwa na project ambayo nilitaka nifanye mwenyewe Aznas Studio, lakini nimeona niweke watu.
Yeah.
Nimemweka msamiati tayari kashaingiza sauti. Najaribu kuangalia marapa wengine wawili watatu.
Yeah.
Namfikiria Stamina, namfikiria na watu wengine kama wawili. Yaani hiyo tupushi.
Kwa sababu ni kwa ajili ya culture.
Asante, tupushi harakati. Habari za nani bora nani sio bora ndio zinaharibu mitikasi.
Nakuelewa. Nakuelewa. Basi bwana, ngoja tuache kwanza vitu vingine viendelee hapa ndani, maana tuko location. Ndio hivyo.
Bado fresh eh?